Nafahamu hatari ya kufunguka, lakini kuna wakati mwingine unahitaji Al Ahly wasiongeze bao ikawa mlima mrefu zaidi. Kwa hiyo vitu ni muhimu sana.
Ni muhimu kubalance kwa sababu pale walipo mchezo bado haujapotea.
Yeah.
1-0 bado still bado uko kwenye mchezo. 1-0 bado uko kwenye mchezo. Kwa hiyo ukiwa careless kidogo tu na ukaruhusu wao kutangulia tena kupata goli lingine, hapo ndo mlima unakuwa mrefu zaidi na comfortably unafanya sasa Ahly wajue kama game hii 80% imeisha, kwa sababu kinachotakiwa kufanyika hapo sasa is kumanage tu moments, kaa na mpira, fanya vitu vingine, kwa sababu kupata goli tatu sio kazi ndogo, sio kazi ndogo tena.
Mbili tu hapo.
Of course tena yani hapo Ahly atakuwa anawaza nipigwe goli tatu ndo nitoke, lakini kabla kupigwa tatu ni ruhusu mbili labda ndo nikupeleke extra.
Yeah.
Kwa Al Ahly kama akifunga goli moja na Simba akifunga mawili, Alala out.
Yes, of course. Yes, of course atakuwa anafikiria hivyo, lakini sasa na yeye atakuwa anakunyima moments kama hizo za kuhakikisha labda unapata hizo chances. Maana yake sasa kwa Simba hapo ukishapigwa moja basi, yani wewe tena hauna haja tena kwanza kufikiria labda nianze kuplan nini, plan yako inakuwa ni all out tena, hamna tena
Yeah.
Yeah.
kingine, kwa sababu hata ukifungwa idadi nyingine ya magoli ni yale yale tu, utatoka sawa sana hivyo hivyo, lakini you have a chance ya kwamba ukipata goli mbili you're going through. Kwa hapo ni kutoka tu moja kwa moja, lakini kabla sasa hujafikia kwenye hatua hiyo, ndo lazima ufanye management yako ya kujua wakati gani unafanya nini. Ahly kwa sababu yuko nyumbani, lazima atakuwa na pride ya kwamba yeye ni mkubwa na akiwa nyumbani kuna vitu atataka vionyeshe. Hawezi kutaka kumanage to game na kumaliza labda bila bila. Kuna watu watakaojitokeza kuisupport timu yao kwa kiasi kikubwa, na wale mashabiki wataisukuma timu yao kufanya a best performance kuliko ile ambayo iliperform Dar es Salaam. Haikuwa performance ya kuridhisha Dar es Salaam, ni ushindi ndio umefanya watu waone kwamba okay, Ahly kuna kitu katoka nacho Dar es Salaam, lakini unless kama angekuwa amepoteza au matokeo yako tofauti, tungekuwa tunazungumza how poor Ahly waliperform hapa. Kwa wanajua na wanajua kama inabidi wasahihishe kwenye kiwanja cha nyumbani, lakini at this stage pia ukishinda kwenye mchezo wako kama hivyo wa nyumbani, kuna message pia unapeleka kwenye semi-finalist ambaye utakutana naye huko, kwamba this is a message kwa yoyote ambaye anakuja mbele, kwamba nakuja kwenye semi-final na siji kushangaa, nakuja maybe kushindana whatsoever. Kwa Simba itakuwa ni statement akimtoa Ahly, lakini kwa Ahly itakuwa ni statement akishinda convincingly dhidi ya Simba nyumbani. Kwa hapo ndo mtego ulipo. Nani anaenda kutoa statement sahihi? Kwa sababu let's say Ahly akifanikiwa kumtoa Simba kwa ushindi wa kawaida maybe 1-0 tena au bila bila, maswali yanazidi kuongezeka.
Au bila bila.
Umeona? Lakini ikitokea labda akashinda tatu na kuendelea, watu watasema oho, okay, kasharudi kwenye stage zake sasa, ndo nyakati zake. Lakini Simba akipiga Ahly pale, amefanya comeback kwa Ahly Cairo.
Cairo.
It's a statement. Whoever ambaye anaenda kukutana naye mbele kutokea kwa Petro au TP pale, anajua Simba kuna jambo kalifanya. Kwa hiyo semi final ni ngumu.
Sports Arena.